Tukipata alhamdulillah, tukikosa alhamdulillah, hatutaki vurugu la aina yoyote.
Mheshimiwa Hamadi ameyasema hayo huko Mkanyageni katika wilaya ya Mkoani alipokuwa akizungumza na wafuasi wa chama chake cha ADC mara baada ya kuzindua tawi jipya katika kijiji hicho.
Halafu asema serikalini hakuna ajira. Ajira zipo. Hamjapata chama, hamjapata uongozi, unaweza kuambia hichi na hichi kinafaa.
Hamadi amewataka wafuasi wa chama cha ADC kupita nyumba kwa nyumba kwa wafuasi wa vyama vingine kuomba kura na kuwaacha waendelee na vyama vyao, bali waichague ADC iweze kushinda kwa lengo la kubadilisha uchumi na mipango bora ya visiwa vya Unguja na Pemba ADC itakapoingia madarakani.
Lakini hata yule ambaye hataki kuingia kwenye chama chetu, mwambie mara hii tunakuomba kura yako basi. Mame Haji yeye nakuja na kuomba mara hii ingaia kura yo. Tumeelewana vizuri eh? Hilo la washina nyinyi jamaa? Eh? Maana maneno mazuri yanamtoa nini paka? Ewa.
Mapema, mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa ADC kisiwani Pemba Omar Constantine amewataka wafuasi wa ADC kujituma na kuwa wazalendo ili kuhakikisha chama hicho kinafanya maajabu katika uchaguzi huu ujao na kuweza kujenga historia tokea kuanza kwa mfumo wa vyama vingi ili kuiondoa CCM madarakani.
Kubwa. Mwenzangu, badilika. Mheshimiwa Hamad Rashid.
Baadhi ya wafuasi wa ADC akina mama wakatumia fursa hiyo kwa mgombea huyo ambaye pia ni waziri wa afya na ustawi wa jamii Zanzibar kutaka kujua kwa nini katika kituo chao cha afya Bogoa kuna uhaba wa madaktari, huku wizara hiyo ikiwahimiza akina mama kujifungua katika vituo vya afya.
Lakini Mheshimiwa Waziri, sisi tuna tatizo la madokta na kile kituo mlitushajihisha sisi kina mama lazima tuzalie hospitali, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi sisi twenda na wazazi pale wazalia njiani, hapana dokta. Je, kile kituo umekiangalia je?